Yeyote ambaye anafuga majini ashughulike na mama huyu. Vunja hiyo madhabahu. Kila madhabahu ya uchawi. Vunjikeni, vunjikeni. Mwachilieni, achilia ndoa ya huyu mama, achilia. Achilia aolewe kuanzia leo. Wote ambao mmemkalisha kwa nyumba na udawa na dawa, nimevunja hiyo madhabahu yenu kuanzia leo. Madhabahu ya uchawi na uganga nimevunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Apate ndoa permanent, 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 permanent. Receive marriage, marriage in the name of Jesus. Naona moto ukiwaka kwa ile shimo kubwa sana walichoweka wakakuweka pale. Kuna mtu ambaye aliweka vitu vyake kwa ile shimo, kwa ile shimo. Wanasema ni mizimu, lakini sasa hivi wanajifanya kuwa ni watu wa Mungu, mpaka Biblia wanasoma. Wanajifanya wameokoka sana, mpaka Biblia wanasoma. Sio Wakristo wale, wale sio Wakristo, sio Wakristo wale, wale ni wachawi tu. Kuanzia leo moto wa Mungu utawachoma, utawateketeza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana apambane nao kuanzia leo. Nimebariki biashara yako, madhabahu hiyo nimeivunja, madhabahu ya mateso nimeivunja kuanzia leo. Siku 7 kuanzia leo, 7 days from today, maisha yako yatanyoka barabara, utakuwa vizuri. Jesus name. Kuanzia leo siku 7 mambo yako yatakuwa mazuri. Kila mapepo, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uchawi. Kuna mtu anajifanya mzuri sana kwako. Naona kamati na ushauri fulani hapo usiokuwa mzuri. Nimevunja hizo kamati za uchawi na uganga kwenye maisha yako. Nimekutenganisha na roho ya uchawi. Ule mkoba uko pale, ule mkoba si mzuri. Kwa jina la Yesu Kristo. Nimehamisha majina ya watoto wako na familia yako kwa ule mkoba, kwa jina la Yesu. Ufunguliwe nawe huru na nyoka zikufe ndani ya ule mkoba, mizimu ziharibike kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Siku 3 kuna mtu analalamika kwa ajili yako, ukombozi umekwisha kupatikana.